He took me to Basata and he wanted me to pay and I paid 600 million shillings. That time, 600 million shillings is a lot. I'm tired of keep talking this shit, man, but I don't want to be mentioning my name under him. Oh, he doesn't deserve that shit. You understand? I ain't got no respect to him, you understand? Like, 'cause he always looking at me. He always prays for my downfall. What do you want me to please do not anybody. And I spoke to my lawyer. Anybody, if you mention my name under him, I'll sue you. I'll open a case. You understand? I can't open case to him. I can't. I can't, but if anybody want to play with that, you play with my career. You understand? Like, I open case for you. You understand? I don't want to hear that shit anymore. Don't mention me under him. I'm bigger than him to myself because I'm doing myself, me versus me. I don't look at anybody. What is he doing? What he has, what he has, what he has, what I have, what I have. You understand? Like,
Harmonize, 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 nimekuita mara tatu mdogo wangu. Hii ni dunia, dunia ni kusapotiana. Mimi nimekusapoti kwa vingi, ulikuja WCB nikakusapoti mpaka leo umetoboa, umekuwa Harmonize. Sasa usikatake kukandamiza watu, mwache dogo mjukuu wangu kumnyanyasa. Unamuomba bilioni 1, anatoa wapi hizo pesa? Wakati wewe hutaki kuwekeza kwenye mziki wake, anapataje hiyo hela? Hebu fikiria kabla ya kufanya kitu. Nilikusapoti kwa vingi, ulikuja WCB huna kitu, leo unakuwa na maisha, eh? Kwa nini usimsapoti mwenzie? Alafu isitoshe unamuita chumbani, unataka kumfanya nini? Au unataka kumpeleka kwa Pididi? Angalia mwanangu, masuala ya Pididi sio mazuri. Tulia, tulia. Na namalizia, mjukuu wangu, usijali, mimi nipo hapo kwa ajili ya kukusapoti na wakae mkao kukusubiri. Mimi nitakusapoti kwa vingi tu, haujui.
Guys, hiyo ndio shida ya wasanii. Hao wasanii wamekuwa pamoja kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, wamefanya kazi vizuri bila kusumbuana, lakini baada ya kupata pesa wameanza kumea pembe, wamekuwa na kiburi, wameanza kuchukiana. Sijui kama ni pesa ndio zinafanya watu wakuwe na kiburi, watu waanze chuki, waanze kuvurugana. Harmonize, Diamond wamekuwa kitu kimoja na wamefanya kazi pamoja bila kuchoka, na they were like brothers, ama sijui ndio cousins. I don't know what is happening between Diamond na Harmonize. Labda ni wivu tu ya miziki kidogo, ama ni wivu, we don't know what is happening, but kuna kitu fiche. Labda hata wanapigania wasichana. Unajua Diamond na Harmonize, sana sana Diamond, ukimwangalia vizuri anapenda mambo ya wanawake sana. Labda kuna msichana ndio anafanya mahali wanavurugana, kwa sababu wanaulizana nini? Men hao ni men, men hawavurugani, wanaongea kama kuna jambo yafaa waongee, lakini we guys, lazima kuna kitu hapa.